Hapa. Haya, cheza mpira ukimgonga to, lakini Jules Kounde amekwenda kuondosha. Da Costa Koba arudishwa tena kwa kasi kubwa, cheza lakini ulikokwenda ni katika mapana ya uwanja. Carles Arena anao mpira, meseti mali vyema sana, atafanya nini? Lazimisha cross. Haya, imefika tena kwake Carles Arena, weka upande wa pili, Da Costa gonga mali katika nafasi nzuri, weka mpira katika wavu. Wow! Mauro Arambarri amewanyanyua mashabiki wa Getafe ambao kama walikuwa hivi wako down, ni kama mission impossible. Ameshanyanyuka Pepe Jose Gimenez haamini kile ambacho kinatokea, lakini amefurahi pamoja na mashabiki ambao wamefurahi hapa. Papatu papatu imetengeneza bao kwa upande wa Getafe. Tazama, ulichezwa mpira juu juu licha ya kusafiri, lakini akafanikiwa kwenda kucheza. Carles Arena ya kwanza akaiseti vyema sana kwake Luis Milla, ikakataa. Carles Arena tena akalazimisha mpira ule ulikwenda kwake Da Costa Koba. Jaribio la kwanza alikataa vyema sana Iñaki Peña, lakini mpira wa pili ulikwenda kumgonga Mauro Arambarri, kazama katika wavu. Tafsiri yake ni kwamba mlinda lango alikwenda kumsetia mtu katika mguu, kwa maana ya Iñaki Peña ikwenda kumsetia mtu katika mguu, mpira ukimbabatiza na kwenda kuzama katika wavu. Mambo yamebadilika in a matter of a second. Sekunde moja tu imebadili kila kitu katika mchezo. Getafe 1, FC Barcelona 1. Dakika 35 zimekatika.